Tu za balozi zoko ndani ya nchi, iwe ni Jumuiya ya Afrika Mashariki, iwe ni African Union, taasisi zote za kimataifa zinazosimamia uhuru, haki na demokrasia zikumbuke na zirejee kumbukumbu za Tanzania. Mwaka 2018 wakati wa uchaguzi mdogo wa Kinondoni, Mwenyekiti Freeman Mbowe na viongozi wakuu wa Chadema na wabunge, mimi nilikuwa sehemu ya watuhumiwa. Tulituhumiwa kwa mashtaka ya kula njama, kufanya vurugu, kufanya uchochezi, kufanya mikusanyiko isiyo ya halali, kufanya maandamano, na ili kuyakuza mashtaka yajenge hofu kwa watu wengine kuyazungumzia hayo mashtaka, kama ambavyo wamemuingizia Mwenyekiti Mbowe swala la ugaidi ambalo wanajua pengine wengine kimataifa wakipambana na ugaidi, wakisikia Tanzania kuna ugaidi na upinzani unafanya ugaidi, watakwepa kutolea maoni ili kuleta maneno mazito. Yale mashtaka mahakamani, wakaanza kusema kwamba vurugu zilizosababisha kifo cha Akwilina Akwilini, ili anayesikia ahusishe Chadema na mauaji, viongozi wa Chadema na mauaji, ili aogope kutoa kauli kuonekana anawatetea wauaji. Lakini mashtaka yakawa ya kupikwa. Lakini kwa mfumo wa mahakama zetu, mashtaka yale kwenye hatua ya hakimu mkazi Kisutu, mashtaka yale pamoja na utetezi wetu wa haki kabisa, mashtaka yale tukaonekana tuna hatia katika hatua ile, lakini tukakata rufaa. Rufaa iliposikilizwa Mahakama Kuu, Mahakama Kuu ikagundua kwamba mambo yaliyofanyika mahakama ya Kisutu hayakuwa na haki. Sisi hatukuwa wahalifu, sisi tulibambikiwa kimsingi mashtaka. Na ndani ya hukumu ile, jaji aliyetoa hukumu ile, ni vyema jamii ya kimataifa ikaisoma ile hukumu. Kuna mahali hukumu inamchambua shahidi mmojawapo kati ya waliotoa ushahidi na inamuelezea kwamba yule shahidi alikuwa na ushahidi wa kubumba kabisa, ushahidi wa kutengenezwa. Kwa hiyo kuna ushahidi wa nakala ya hukumu iliyotufanya viongozi wakuu wa Chadema tusote mahakamani kwa miaka 3 na tutozwe faini kubwa, huku mashtaka yakiwa hayatuhusu, huku tukiwa hatuna hatia. Sasa wakati ule pengine ingeweza kuvumiliwa kwa sababu aina ya mashtaka kwa miaka 3 tulikuwa tunasota tukiwa nje ya mahakama, tukiendelea na majukumu pamoja na kubanwa na ratiba za mahakama, tukiwa na uhuru pamoja na kubanwa na ratiba za mahakama. Safari hii Mwenyekiti Freeman Mbowe amemfungulia mashtaka ya ugaidi ambayo sio tu hayana dhamana, bali pia kama kukitokea upikaji wa ushahidi kama uliofanyika katika kesi yetu ya mwaka 2018 ya uchaguzi wa Kinondoni tuliposingiziwa kusababisha kifo cha Akwilina Akwilini, mwenyekiti wa chama taifa akikutwa na hatia kwa kesi ya kupika mashtaka ya ugaidi, hukumu yake ni miaka kati ya 15 mpaka 20 jela. Ni taasisi gani ya kimataifa ambayo iko tayari kiongozi mkuu wa chama kikuu cha upinzani katika nchi asote gerezani kwa mashtaka ya namna hiyo ambayo nimeshachambua? Kwa naamini jamii ya kimataifa italisikia jambo hili na itaendelea kama ambavyo wapo walioanza kutoa kauli, wataendelea kutoa kauli, lakini si kutoa kauli tu, kwa sababu taasisi za kimataifa na taasisi za kidiplomasia ziko njia za ziada ukiondoa kauli ambazo wanaweza kuzichukua. Yaani kuna hatua wanaweza wakachukua ikawa na uzito mkubwa kwenye kuifanya serikali iondoe mashtaka haya ya kupika kuliko pengine hata kutoa tweet. Tunatoa mwito kwao kuifuatilia kesi hii kwa karibu na makandokando yake yote na kuchukua hatua kadiri inavyowezekana. Swala la dhamana Ya viongozi kwamba pengine uamuzi wetu wa kutokuweka dhamana ndio umesababisha wabambikiziwe mashtaka ya ugaidi. Ndugu yangu Ali, huwezi kuruhusu mashtaka ya uongo kwa sababu tu mtuhumiwa amekataa kujiwekea dhamana au kuwekewa dhamana. Polisi inapaswa itende haki, DPP anapaswa atende haki. Vyombo vyote hivi, Rais Samia alipoingia alisema wasibambikizie watu kesi, lakini ghafla amebadilika na kuruhusu ubambikizaji wa kesi. Kwa kutokuweka dhamana sana sana kungefanya mwenyekiti Mbowe akae polisi tu, au kama basi wanamtuhumu kwa kosa la haki wangempeleka mahakamani kwa kosa la haki. Kwa hiyo hiki kisitumike kama kisingizio cha kuondoa mjadala kutoka kwenye uhalifu uliofanywa wa kubambikiza mashtaka, alafu yule aliyenyimwa haki yake ndio mseme amenyimwa haki yake kwa sababu amekataa dhamana. This will be punishing a victim, kitu ambacho hakikubaliki katika misingi ya kawaida ya haki. Juu ya matamko na hatua mbalimbali, kama ambavyo nimesema, tumeeleza hizi hatua tulizosema, na tunatoa mwito kwa wanachama wetu, viongozi na wananchi kuchukua hatua tulizozieleza, hatua ambazo nimekwisha zieleza. Mapambano ya kudai uhuru, haki, demokrasia na mabadiliko yana hatua mbalimbali, yana hali mbalimbali. Ninatarajia kwa tamko hili, kwa maelezo niliyoyatoa, kwa namna ambavyo tumeeleza mashtaka haya hayana uhalali wa kuachiwa tu kwamba liwe ni shauri la kimahakama, bali wananchi wachukue hatua. Kwa namna tunavyojua wananchi wameguswa na jambo hili na wanachama wetu, tuchukue hatua. Tukikutana tena uniulize mrejesho baada ya tarehe 5 juu ya hatua hizo. Na ni vyema mkakumbuka, nasema hili si kwa lengo la kuingilia uhuru wa mahakama. Sisi tulihukumiwa na hakimu Thomas Simba, na hatimaye hakimu huyu ikaja kubainika kwenye mahakama kuu kwamba hukumu yake haikuwa ya haki kabisa na ikabatilishwa. Jamii ya kimataifa na kila mpenda haki anapaswa kujiuliza, na Watanzania, hivi katika mazingira ya kawaida, is it a coincidence kwamba kati ya mahakimu wote yule aliyetufunga kinyume cha haki na hatimaye mahakama kuu ikabadilisha uamuzi ndio anapewa shauri lingine la mwenyekiti Freeman Mbowe huyo huyo? Katika mazingira ya namna hii, tunaheshimu sana uhuru wa mahakama kama taasisi, lakini katika mambo yenye sura ya namna hii hatuwezi kuacha kuusema ukweli kwa sababu tu eti jambo liko mahakamani, kwa sababu ukweli huo utatugharimu mwenyekiti Freeman Mbowe kukaa ndani kwa muda mrefu, kama ilivyotokea kwa mashehe wa Uamsho kwa tuhuma za ugaidi, alafu miaka 7 baadaye, baada ya kukaa ndani na kuteseka, inakuja kuamuliwa kwamba mashtaka yameondolewa. Mashtaka yameondolewa. Haki haiwezi kutendwa kwa staili hii. Uhuru wa watu hauwezi kuwa kwa staili hii. Leo ni kwa Freeman Mbowe. Kama usipopaza sauti kwa ajili ya Freeman Mbowe, kesho itakuwa kwako au kwa mwenzako. Ndio maana tunapaswa tupaze sauti, lakini tusipaze sauti peke yake, tushirikiane kuchukua hatua tulizozieleza. Asanteni sana kwa kutusikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.